Bwana, ni kilele cha wiki ya mwananchi, ni katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambapo mashabiki wa klabu ya Yanga wamejitokeza kwa wingi wa aina yake ya kuja kushuhudia mtanange mkubwa kabisa ambao utapigwa hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka kule nchini Afrika Kusini katika kilele cha wiki ya mwananchi. Nipo na jamaa wangu hapa ambaye amejichora, amejipaka mirangi rangi kijani na njano mwili mzima. Bwana, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha sana.
Kwa hiyo hali ambayo upo nayo sasa hivi?
Najisikia furaha sana kwa sababu leo ni kilele cha wiki ya mwananchi. Ni sikukuu ya Watanzania wote. Wananchi wote wa Tanzania leo ni sikukuu yao.
Kwa namna ambavyo umekuja na ujasiri huo, pengine una uhakika wa kushinda au una uhakika wa kushuhudia kikosi chako ambacho kipo imara?
Kwanza leo sio siku ya kushinda tu. Leo ni siku ya burudani. Leo ni siku ya burudani. Tumekuja kupata burudani za aina mbalimbali. Na nimekwambia leo ni siku ya sikukuu. Tutaangalia show za wasanii, tutaangalia show za timu tofauti, unaona bana, na tutaangalia mechi ambayo inawakutanisha mabingwa wa kihistoria wa nchi mbili ambazo ni nchi ndugu. Unajua South Africa na Tanzania sisi ni ndugu wa damu ambao Mwalimu Nyerere pamoja na Mandela walikubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo hatuna budi kualika wao kwa sababu wao ni ndugu zetu sisi wa damu.
Katika kikosi cha Kaizer Chiefs kuna mchezaji ambaye alicheza na Skudu ambaye winga wenu mpya kwa sasa ambaye ni Chivaviro. Pengine unadhani bato yao itakuwaje hii leo? Pengine ushindani ule ambao walikuwa nao, wamecheza pamoja lakini sasa hivi wanacheza katika timu tofauti. Unatabiri nini kwa hili?
Chivaviro ni mchezaji mzuri ambaye aliwahi kutufunga kule kwao goli moja, na nadhani mabeki wetu ambao ni maprofessional washafanyia kazi. Sioni kama kunaweza kukatokea jambo lingine lolote kwa sababu huyo Chivaviro huyo alikuja hapa na hakupata goli la aina lolote. Hapa ni Benjamin Mkapa, kaenda timu nyingine na sisi tumekwenda kumchukua Skudu. Sioni sababu, sioni kitu ambacho kinaweza kikaleta utofauti kati ya mechi ile iliyopita na mechi hii, kwa sababu sisi tuna mabeki wazuri, kuna Mwamnyeto, kuna Baka, tuna mchezaji mmoja ambaye anaitwa Gift katoka Uganda. Kwa hiyo sisi timu yetu ina mabeki wazuri ambao tumewasajili kwa ajili ya kushindana mashindano ya kimataifa.
Raha ya kuadhimisha siku hii ya wiki ya mwananchi kilele hiki pengine ni kutokana na kwamba watu mda timu inatakiwa ishinde, lakini katika msimu uliopita Yanga haikushinda kwenye siku hii ya kilele cha wiki ya mwananchi. Vipi msimu huu furaha yenu huwa inakuwaje baada ya timu kupoteza kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
Furaha ya Watanzania ama furaha ya timu ya Young Africans ni kuhakikisha tunachukua mataji kwenye kila tournament tunafanyaje, tunayoshiriki. Hii tunaweza tukashinda ama tusishinde. Yaani leo tunakwenda kufungua zile missiles wazungu wanaita. Tunakwenda kufungua zile silaha zetu ambazo zilizojificha. Watu wote wa Tanzania wote wazijue kwamba Young Africans wana kikosi cha aina gani. Sababu hii ni kama pre-season zingine. Hii ni kama mechi zingine za kujipima ubavu. Mechi ya kujipima ubavu, usishangae leo hii Yanga akafungwa na Dar City, alafu akaja kumfunga Simba Sports hapa goli 4. Au Yanga akafungwa na Transcamp, alafu akaja hapa akaja kumfunga Kaizer Chiefs goli 4. Kwa hiyo mechi ya leo sio mechi ya yani leo ni siku ya burudani. Na ndio maana unakuta watu tumekuja kwa ajili ya nini? Ya burudani. Na tumesajili watu ambao watakuja kutupa nini? Burudani. Ushindi tunauhitaji kwa sababu ni sehemu ya furaha ya wapenda soka. Mpenda soka yoyote anahakikisha timu yake inapocheza apate matokeo ya ushindi ili aweze kufanyaje? Kufurahi. Na kikosi chetu tulichokuwa nacho hakuna watu walioondoka wengi sana, lakini kuna maingizo mazuri ambayo tumefanyaje? Tumeyaingiza.
Bwana, jezi umeziona za upande wa pili?
Jezi za upande wa pili nimeziona. Zile jezi za upande wa pili nyumbani kule kuna kitambaa fulani tulikuwa tunaita koshibo. Unakijua koshibo? Ndio kile pale. Na nimesikitishwa sana kusikia kwamba zile jezi zimetoka Uingereza. Zile jezi sio za Uingereza. Zile jezi za hapa hapa Tandika. Yaani zimetengenezwa hapa hapa Tandika. Sababu jezi ya nguo ya Tandika uzi mmoja tu, haina overlock, haina zigizaga. Ni uzi mmoja tu, kimshika mtu jezi inafanyaje? Inachanika. Nadhani umeshaangalia kwenye mitandao kuna baadhi ya mchezaji wao jezi yao imefanyaje? Imetatuka. Yaani ile jezi sio ya Uingereza na wala sio ya Marekani. Ile jezi ni hapa hapa Tandika Double Kibini. Ndio ile jezi imefanyaje? Imekwenda kutengenezwa. Hawana jezi.
Wanasema ni jezi bora ambazo zimezinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro.
Hapana, jezi bora inajulikana.
Bwana, pamoja sana.
Sawa.